Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi NACTE limewataka viongozi na wamiliki wa vyuo na taasisi za elimu ya ufundi kufungua vyuo na taasisi zao Novemba mwaka huu ili kuruhusu wanafunzi kupata fursa nzuri ya kushiriki katika uchaguzi mkuu wa tarehe 25 mwezi huu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi nchini NACTE, Adolf Rutayuga, amesema amevitaka vyuo na taasisi ambazo zilishafunguliwa kuanza masomo kufunga kwa wiki 2 katika kipindi cha uchaguzi. Wakati huo NACTE imeongeza muda hadi Oktoba 16 mwaka huu wa udahili wa wanafunzi wanaoomba kujiunga na mafunzo kwa njia ya kielektroniki kupitia mfumo wa udahili wa pamoja CES kwa wanafunzi wenye stashahada wanaotaka kujiunga katika ngazi ya shahada katika elimu ya juu na wale wanaotaka kujiunga katika ngazi ya stashahada na shahada katika kozi za afya. Aidha, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi limeidhinisha usajili wa kudumu kwa vyuo na taasisi zipatazo 143 na usajili wa muda kwa vyuo na taasisi 102 na kufanya idadi ya vyuo vilivyosajiliwa na baraza hilo kuwa 567.